Bana, kupitia ukurasa wa Mwijaku influencer namba 1 hapa East Africa na Tanzania, pale kwenye Insta story zake ndani ya page yake ya Instagram ameweza kumpongeza Nasib Abdul Diamond Platnumz kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna kutokea pale nchini Kenya pamoja na mpenzi wake wa sasa hivi mwanamama Sanura. Hapa tunamzungumzia Zuchu, baada ya tukio ambalo lilivuta hisia nyingi siku za hapo jana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Tanasha Donna kwenda pale nyumbani kwa Zuchu na kumpelekea zawadi, lakini pia kumpatia pongezi baada ya kujifungua. Sasa hapa Mwijaku ameweza kumpongeza Diamond kwenye engo moja kwamba hawa ni wanawake wote ambao Diamond aliwahi kutoka nao, lakini pia hawa wote Diamond ameshaweza kuzaa nao. Tukirudi kwa Tanasha Donna, aliweza kumpatia Diamond mtoto wa kiume ambaye tunamkumbuka kwa jina la Nasib Junior, lakini kwa Zuchu sasa hivi amempatia mtoto wa kike Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sanura. Sasa hapa Mwijaku anasema kwamba Diamond ni kiboko, licha ya wanawake hawa wote kuwahi kutoka nao, lakini bado wanapendana pale pale. Yeah, sasa ukimwangalia Tanasha Donna the way alivyoenda kumtembelea Zuchu, anaonekana kwamba ni mwanamke ambaye kama kuwahi kutoka na Nasib Abdul. Ndo hichi kitu ambacho yeye mwenyewe Mwijaku anachokiuliza kwa Diamond, anafanyaje fanyaje wake ambao waliwahi kuzaa nao wakikutana hawajawahi kuchukiana. Ukimwangalia Zari the Boss Lady aliweza kumtakia hongera Zuchu alipokuwa pale hospitalini alipojifungua. For this time around, ukiangalia kwa Tanasha Donna aliweza kwenda pale nyumbani kwa Zuchu na kuweza kumpatia pongezi na mpelekea baadhi ya vitu vya mtoto. Sasa imekuwa ni kwamba hawa wanawake kwamba Diamond kuna kitu anachokificha, ndio pia anachokimaanisha hapa Mwijaku, kupitia pale kwenye ukurasa wake ule wa Instagram. Okay, tunafanyaje? Hakikisha unasubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Until next time kwa habari zaidi. Bye bye.